Ujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Ni wiki nyingine tunakutana katika kipindi chetu cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo pamoja na teknolojia za kurahisisha kilimo. Mimi naitwa Boniface Mutunga, karibu. Mtazamaji wa kipindi cha Mkulima, leo hii tuko hapa Ndeiya na kilichotuvutia hapa ni kukutana na Bi Martha ambaye anafanya kilimo mseto, kwa sababu yeye anaendesha kituo cha kuwahifadhi watoto pamoja na watu wazima walio na matatizo mbalimbali. Bi Martha, karibu.
Asante.
Jambo.
Jambo sana.
Aeleza mtazamaji ambacho unakifanya hapa.
Kwa majina naitwa Martha Wambui Wanjau. Mimi ndio mwanzilishi wa Utugi Angels, shirika ambalo linashughulikia watu ambao wanaishi na ulemavu. We are in rescue, rehabilitation na tunalima ili tuweze kuwa sustainable kwa hiyo project, tuweze kulisha watu ambao wako na ulemavu na chakula bora.
Aha. Haya. Aha. Haya. Haya, twende basi ndani tuone ambacho umekipanda.
Boniface, meet Faraji.
Aha, Faraji jambo.
Anaitwa Faraji Kandia.
Aha.
Huyu ndiye ako in charge ya hii program ya Utugi Angels ambayo inaitwa Eden Food Forest, ambayo anatulisha, ana ensure tuko na food security, anafanya organic farming.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo watoto ambao tunalea Utugi Angels wanakula chakula ambacho ni healthy, na pia akiwa na excess anapeleka soko na tunaweza kusustain project.
Ndio. Mm. Mnapata kitu mfukoni.
So karibu, jisikie uko free.
Haya, wacha nifanye kitu na Faraji hapa.
Aya, takuelezea.
Haya. Haya.
Na managu.
Mhm.
Hizi ni managu ambazo tumeweza kupanda katika hili shamba letu, na hatutumii mbolea kwa hii shamba ama ni any chemical, hatutumii any chemical.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunatumia hii mbolea ya waste ya biogas. So ikikuja kwa shamba ina flow huku ndani, hizi vitu zinakuwa green. Juu kuna time tunakosa maji.
Aha.
Yeah. So
Sasa kwa nini mnatumia hii njia ambayo mmetumia hapa kwa upanzi wenu? Aha.
sasa hii pia ina reduce space.
Aha.
Kama kuna vitu mingi unataka kupanda, then hizi vitu zinabuy.
Ndio. Mhm.
Unabuy then unaunda hizi stuff, unaweka vitu zako zinamea, bora utahakikisha tu unaziwekea maji, zinakuwa sawa.
Mhm. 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 Aha.
Yeah.
Na naona nyuma yangu kuna mahindi, kuna ndizi, kuna papai.
Yeah.
Kwa nini mliamua kuchanganya hivi vyote hapa?
Unajua vitu kama matunda ni healthy.
Mhm. Ah, ah.
Yeah. So lazima tukue nazo na hizi vegetables venye unaona hapa.
Mhm. Umenitajia mnafanya kilimo organic farming ambayo hamtumii kemikali yote, si ndio? Hebu tueleze kwa kina maana ya organic farming ni nini haswa?
Organic farming, huu unaona kama wakati wa sasa kuna watu wanagonjeka kansa, vitu kuna magonjwa zinatokea different different.
Mhm. Ndio, ndio. Ehe.
So unaona hizo magonjwa zinatokana na hizi kemikali zenye ziko kwa shamba.
Naam.
Ndio maana sisi hatutumii hizo kemikali.
Mhm.
Yeah, tuko na biogas tunatumia kupika kwa kitchen.
Mhm. Ndio.
Alafu sasa hiyo waste yake inatusaidia kulima venye nimekueleza hapo nyuma.
Mhm. Aha. Aha.
Sasa biogas yetu ndio hii.
Ndio.
Unatengeneza tu mitaro ambazo zinateremsha hiyo maji venye unataka iende kwa shamba.
Mhm.
Yeah. So ni mtaro tumeunda, ndaonyesha vile inafanya kazi huko chini.
Aha. Kwa hivyo hii kile ambacho mnapata hapa kwa biogas ndicho mnatumia kama mbolea kwenye shamba.
Tuko na wanyama huko nyumbani, sorry sikusema.
Aha.
Tuko na wanyama ambao wana produce hii biogas. Tuko na ng'ombe, mbuzi na kuku.
Mhm. Mhm.
So produce biogas tunatumia home, then waste tunatumia kulima.
Mhm. Mnatumia kama mbolea hapa.
Juu hatuna maji by the way.
Aha.
Shida ni maji. Hii biogas inatusaidia plus mahali pa mbolea na maji.
Mhm. Mhm.
Juu ikishaingia mahali, hiyo place iko na mbolea enough, alafu pia iko na maji.
Ndio. Mhm. Na ina maji ambayo inaweza kukuza mimea.
Yeah.
Hebu sasa twende tutazame kati ya mimea ambazo umepanda huku ndani.
Sasa ambavyo unaona hizi mitaro ndizo zinaenda kwa shamba.
Aha. Ndio. Mhm.
Sasa wewe ni kutengeneza hiyo mtaro na kuunda flow ya venye itaenda kuflow kwa shamba.
Mm.
Then hapa kuna mbolea.
Aha.
Sasa hiyo tunaweka before tulime.
Ndio.
Before ulime una mix.
Mm.
Yeah. Sasa kama hapa hiyo biogas haiwezi kuja hapa.
Mhm.
Ndio maana unaona imekauka.
Ndio. Mm.
Jiko juu.
Ndio, ndio.
Unaona?
Mm.
So hapa ni umwagilie maji.
Juu haiwezi ingia hapa, iko juu.
Nikurudishe tu nyuma Faraji. Hii samadi ambayo hii kinyesi cha ng'ombe ni ng'ombe peke yake mnao hapa au kuna wanyama wengine?
Wanyama tunao, tuko na mbuzi na kuku, alafu sasa na ng'ombe. Hao ndio wanatusaidia kupata hii manyoya. Yeah.
Nimesikia na wakati umeniambia kwamba mna tatizo la maji sana.
Yeah.
Mnafanya vipi kama wakulima, kwa sababu mimea lazima itumie maji? Mnafanya nini?
Sasa hapo ndo kuna shida, sababu hatuna maji. Ndio maana unaona tunajaribu kusanya hiyo karabati ya biogas tunatumia, sababu maji ni shida.
Mnajaribu ukarabati hapa na hapa.
Tukisema tutegemee maji, maji yenye tunatumia nyumbani ni ya kanjo, hii ya serikali yenye
Ndio. Hii ambayo inakuja na mifereji.
Sasa hiyo ndo tunatumia na haiwezi tu sustain nyumbani na shamba.
Ndio.
Bili itaenda juu, sasa unaona shida tena. Sasa pia miwa, by the way, kuna watoto huko nyumbani wanapenda sana miwa.
Miwa.
Anaweza kuwa ako hai, kuna anafanya fanya vitu hazieleweki. Unajua ukimpea miwa atatulia. Atakuwa na kitu
Inamweka busy.
yeah.
Na kwa sababu ni eneo kame, je, kuna mbegu ambazo mnachagua ambazo zinafanya vizuri katika eneo kama hili, ama unachukua tu mbegu yote unapanda?
Mbegu, unajua kwanza hauwezi enda ununue mbegu direct ukuje upande. Kwanza utanunua kwanza first ukuje utest.
Utest.
Upande uone inafanya vizuri kama hiyo hujaipanda. So ukisha test sasa utapanda mingi.
Ndio.
Yeah, so utajua kama inafanya ama hapana.
Ama ifanye.
Yeah.
Haya.
Hapa sasa unaona ishafanya kazi. Unaona vitu venye zinakaa vizuri sasa.
Ndio, ndio.
Spinach imekunywa maji.
Kwanza hizi ziko green sana.
Yeah. Hizi ziko sawa sasa, hizo ndo wanatumia sana kukula sasa. Juu si mingi sana.
Kabla hata tuzitoe, Kabla hata tuzitoe, ni kati ya magonjwa gani ya spinach ambayo unakumbana nayo hapa na sukuma ama pests?
Unaona sasa? Yeah. Sasa kuna magonjwa ambazo zinazipata. Kama kuna tududu tunakuja tunazikula. Inabidi tuko na njia ambayo tunatumia kuua huto tududu. Hatutumii dawa.
Kwa sababu umesema nyinyi ni organic.
Sisi tunatumia organic. Kuna vitu ambazo tunachanganya, unaziweka like for 14 days.
Hizo vitu ni gani?
Ni tunatumia pilipili.
Pilipili.
Alafu kuna majani fulani iko pande ya chini.
Utanionyesha.
So hiyo tukichuna tunachanganya. Kuna venye unaisiaga unaiweka inaganda for like 14 days. Then utachukua maji yake upump. Ukipiga hizi vitu unaona hizo magonjwa zinatoka.
Zinatoka. Nimeona kwamba mnapanda mahindi huku round kwa shamba. Sababu
Sasa hiyo mahindi iko na kazi.
gani? Gani?
Kuna wakati kuna baridi. Sasa unaona hizi ka spinach ziko katikati.
Ndio, ndio.
Hiyo mahindi tunapanda kando ndo kukikuja na baridi, kuna baridi inakuja ikiwa inachoma hizo vitu. So mahindi inaishia kwa mahindi. Na hizi vitu zako zinabaki ziko safe.
Ziko salama. Haya.
Lakini sasa kwa sasa imewadia masaa ya lunch.
Ndio.
Nafikiri tutachuna kidogo twende usikie hizi organic zetu venye zinafanya kazi.
Haya.
Tunisaidia kuchuna kidogo hivi matawi mbili tatu. Ndio tuone venye iko. Hizi sukuma ni fresh.
Ni organic.
Sasa hata huna haja ya kuweka nyama. Hizi ukienda upike hadi utajionea ni green.
Maria, twende huko kwa.
Alafu sasa una mix na sukuma kidogo. Alafu pia hizi sukuma hii unaona tunazipanda tuna mix na mahindi.
Ndio.
Pia inafanya kazi ya kuzuia baridi time ya baridi mingi. Yeah. Lakini sasa unaona hizi zinajaa sana, so unafaa kuwa unatembea kutoa hizi waste. Yeah, ukitaka pojo ukiziachilia zitaharibika. So hii uzuri wake wa hizi sukuma si kazi zile zingine.
Ndio.
Hii unaweza toa moja hivi moja upande na ime.
Na ime. Wow.
Hii haina kazi mingi.
Haya, mtazamaji, umesikia kutoka kwa Faraji ambaye ni mkulima shupavu hapa. Sio lazima utumie kemikali katika upanzi wa kile ambacho unapanda kwenye shamba lako. Unaona hapa shahidi kamili, hizi ni sukuma na spinach ambazo ni green kabisa. Mimi sasa leo hii hakuna kemikali ambayo natumia nyumbani kwa sababu Faraji amenipanga. Faraji, twende tukaone ng'ombe.
Yeah. Kabla niende nikukuonyesha ng'ombe, nimekuambia hizi sukuma unaziona, Hatununui ati mbegu kwa duka.
Aha. Ndio.
Tunapanda. Sasa nitakuonyesha venye tunapanda hizi mbegu zetu.
Jinsi ya kupanda. Haya, twende basi.
Kabla tuende tuone ng'ombe. Sawa?
Haya, sawa sawa.
Haya. Acha nikuonyeshe.
Hapa ndipo mnapanda, eh?
Sasa unapanda huko kando. Onyesha. Hii haina kazi mingi. Ni kashimo tu. Then
Alafu unaweka. Naweka.
Unadunga hapo katikati.
Haya, nipe jembe hata mimi nidunge. Nadunga wapi sasa?
So Hapo kando hapo.
Kwa sababu naona hapa kuna laini.
Hapo. Hapo hivyo iko sawa. Shimo tu moja. Hivyo.
Na hiyo ya mwisho.
Yeah. Alafu sasa shika kiboko.
Naweka.
Yaani hapo katikati una make sure kamejishika chini. Unadungia jishika. Usilia na mguu kidogo tu.
Haya basi, mtazamaji, tumeangazia kilimo cha mboga kutumia njia za kiasili ambapo hautumii kemikali katika kupanda kwako, na hivyo basi inakuwa ni faida sio tu kwako kama mkulima kupata pesa, lakini pia jamii inakuwa na afya bora. Tukikutana katika awamu ya pili, mtazamaji, tutakuwa tunazungumzia zaidi mambo au masuala ya ufugaji wa ng'ombe, kuku pamoja na kondoo.